Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu mwanafamilia wa Limo Media, mimi naitwa Chidi Blaze. Karibu nikufikishie taarifa ama habari ambayo imefika mikononi mwetu sasa hivi, na taarifa ambayo ninayo kwa wewe mtazamaji, msikilizaji, lakini pia mwanafamilia wa Limo Media ni kwamba zilitolewa taarifa kutoka kwa viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa tarehe 27 Julai 2020 kiongozi ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa chama hicho Tundu Lissu atarudi nchini Tanzania kutokea kule nje ya nchi alipokuwepo kwa takriban miaka mitatu akiwa anapata matibabu baada ya kupigwa risasi nyingi mwilini mwake tarehe 7 mwezi wa 9 2017. Sasa tumekuwekea hapo live kuanzia akiwa uwanja wa ndege nje ya nchi alipoanza safari ya kuja Tanzania, lakini pia aliposhuka uwanja wa taifa wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere na kukuta akisubiriwa na mamia ya watu. Tumeona viongozi mbalimbali wa Chadema pia wamefika kumpokea akiwa Mbowe, Mnyika, Msigwa, Lema, Heche, Halima Mdee, Bulaya, Matika, Sugu na Joseph Haule alimaarufu kama Professor J na wanachama wengi ambao wamefika kumpokea. Lakini pia kuna wafuasi hao wa Chadema walipiga magoti juu na chini kwenye uwanja wa kutokea mgeni airport pale na kuacha njia Lissu apite katikati yao, ishara kama vile kumwabudu. Wengi walitamani kusikia kile ambacho Lissu angekisema baada ya kufika tu Tanzania, ambapo baada ya Lissu kutokea airport alisema, na nukuu, "Nimerudi nyumbani, nimerudi kuendeleza mapambano ya kuikomboa nchi. Nawapenda, nimerudi nyumbani." Mtazamaji, haya ndiyo mapokezi ya Lissu kama unavyoona hapo kwa video. Endelea kutazama na sisi tupo kwa ajili yako kukuletea kila linalojiri. Usikae mbali na Limo Media. Pia hakikisha umesubscribe ili upate habari zote zinazotufikia muda wote na wakati wote. Mimi naitwa Chidi Blaze wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.